Nimekuwa nikisumbua kwa ajili ya hospitali hii kwa sababu ipo kwenye eneo langu la Moshi mjini. Kwa hiyo beneficiary wa kwanza ni wananchi wa Moshi mjini, lakini kiutaratibu hii ni hospitali ya mkoa mzima. Kwa hiyo wabunge wote 13 concern yetu ni kuhusu hospitali hii. Mimi kama mnafahamu, kwenye kampeni zangu mimi nimeongelea hospitali ya serikali ya wilaya ambayo namshukuru naibu waziri, wizara wametupatia fedha kwa ajili ya kuanza mchakato huo. Lakini swala la hapa Mawenzi, ndio maana mimi sikusema shida ni hiki, kwa sababu mimi si mtaalamu. Mimi sio mtaalamu wa afya. Mimi nilisema yale ambayo naletewa na wananchi kwamba huduma ni mbovu, vifaa hakuna, na nilitoa baadhi ya vifaa ambavyo niliandikiwa na watumishi kwa message kwamba mama anakuja hapa anaambiwa akanunue nyuzi yeye, anaambiwa giving set hakuna, anaambiwa gloves hakuna. Lakini kuna mtu alienda mbali zaidi, ile ya kuwaweka watoto njiti inaitwa phototherapy, wanaandikiwa referral. Sasa hii ndio hospitali ya rufaa ya mkoa, mtoto akizaliwa njiti haiwezekani hapa mpaka akimbizwe KCMC. Sasa nikaona ni vitu ambavyo vinawezekana, ndio maana nikayachukua mimi yale ya wataalamu walioniletea, wengi wananiletea kwa message, wengine wananiona, na yale nilitoa kwa wananchi nikawapelekea wizara, kwa sababu ndio wajibu wangu. Kwamba tatizo liko wapi sasa, ni wizara ndio wameangalia wakaona mahali pa kuanzia ni hapa. Na bahati nzuri juzi tulipotoka KCMC nilikuja na naibu waziri, na kweli mapokezi na maandalizi yaliyokuwepo, naibu waziri mwenyewe alipata hasira, ikabidi tuondoke, ndio tukapanga hii. Lakini hii pia pamoja na mazingira kuwa hivyo, bado nayo inaonekana haikuwa katika kile kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo wajibu wangu mimi ni kuchukua yale matatizo na mengine nimeyaona. Huhitaji kuambiwa kwa mtu ambaye naishi Moshi maisha yangu yote kwamba lile jengo la mama na mtoto limeanza 2008 mpaka leo halijakamilika. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaonekana na ninaishukuru sana wizara, namshukuru naibu waziri sana kuja na kuhakikisha kwamba sasa ameanzisha safari mpya ya kuleta matumaini kwenye hospitali hii ya mkoa wa Kilimanjaro.